Lakini pia katika mambo ambayo yanahimizwa katika siku hizi ni kukithirisha at-tahlil wat-tahmid wat-takbir, kukithirisha kumhalili Allah na kumkabiri Allah katika siku hizi, hasa hizi siku 10 za mwezi huu wa mfunguo tatu, na watu kuacha mambo ya lahu na lahu, kukithirisha kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyopokewa na al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma aliposema, fakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid, kithirisheni katika siku hizo kusema la ilaha illa Allah, kadhalika kithirisheni katika siku hizo kusema Allahu akbar, kadhalika kusema alhamdulillah, ili upate zile kheri zinazopatikana katika siku haya za kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi.
Na katika miongoni mwa hukumu ambazo kwamba zitakiwazo katika masiku haya kwa yule aliyekuwa amenuilia kuchinja, kwa yule aliyekuwa amenuilia kuchinja, basi kwa ufupi Mtume sallallahu alaihi wasallam amempendezeshea mtu huyo kwamba lam ya'khudh min badanihi wala min sha'rihi wala min dhufrihi, asikate kutoka katika kiwiliwili chake wala asikate kutoka katika nywele zake za popote pale, na wala asikate kucha. Hivi vitu vitatu, vitu vitatu. Hakuna mambo mengine yeyote kwa mwanamke asisuke, hakuna ya kwa mwanamke asichane nywele zake au mtu asichane nywele au ndevu, hakuna. Na yamekwenda mbali zaidi ya kwamba asifanye jimai, hakuna. Lakini haya yapo na vipeperushi vyake vipo na yameletwa katika madarasa, ndio maana tukayaleta haya. Haya hayapo kwa yule aliyekuwa yeye ameamua kuchinja. Na jitahidi mtu achinje, ni ibada kubwa ya kuweza kutia baraka katika maisha yako mtu.
Ndugu zangu Waislamu, kila Muislamu anatakiwa ajitahidi zaidi na kuzidisha spidi yake katika masala ya ibada katika siku hizi za mwanzo za Dhulhijja. Kila Muislamu anatakiwa afanye ibada anayoiweza katika siku hizi za Dhulhijja, mbali na ibada za faradhi, bali ajitahidi kufanya ibada za sunna mbalimbali kwa ajili ya fadhila kubwa zilizoko katika siku hizi 10 za mwanzo za Dhulhijja. Kwa hiyo kama mtu hasali salatu dhuha, hii ni fursa yake ya kusali salatu dhuha. Kama mtu hasali salatu witr, ni fursa hii adhima ya kusali salatu witr. Kama mtu hafungi siamu za sunna, hii ni fursa yake kubwa ya kufunga siku hizi 9 za Dhulhijja.